Pointi ya pili, mashaka au wasiwasi. Mashaka au wasiwasi. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako ee Bwana, naleta hoja zangu mbele zako kwa habari ya utumishi wangu. Naomba uniinue ee Bwana, naomba nifanye kuwa kiongozi mzuri, naomba nifanye kuwa kinywa sio mkia. Mimi ni ishara saba. Mimi sina elimu, mimi sina nguo nzuri. Kuna watu confidence zao zimekufa makanisani, sio kwa sababu hawajui kazi ya Mungu, wanajua, ila kinachoua confidence yao hawana sadaka. Confidence hana. Kwa hiyo anatamani, ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuomba, lakini akikumbuka tu muda wa kutoa matoleo nitakuwa mgeni wa nani? Inamnyong'onyesha. Amen. Inafanya inakuwa mnyong'onyeshi, mnyonge. Haleluya. Sasa basi, wasiwasi na mashaka ni sumu mbele za Mungu. Yaani kama kuna silaha ambayo unaweza ukamchapa nayo Mungu, Mungu akasikia maumivu, uwe na wasiwasi juu yake, yaani umuombe alafu uwe na wasiwasi kwake. Unaona vizuri eh? Kama kuna silaha ambayo, kama unataka kumkera Mungu, kama unataka kumuudhi Mungu, kama unataka kumkwaza Mungu, nenda mbele zake na mashaka mashaka, nenda mbele zake na wasiwasi wasiwasi. Yaani kama umeamua kuomba jambo, omba ukiwa na uhakika kwamba anasikia na atajibu. Tumeelewana vizuri? Mara zote unapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu, hata kama unapeleka hoja kubwa ambayo haina ule uwezo nayo, wewe kama uko ndani umesikia kuomba uolewe na mtu fulani mkubwa labda hii au kiongozi fulani mkubwa au kuna tenda fulani unaitaka kwenye kampuni fulani, wasema kusema hivi hivi, kweli mimi nitapita pale pale. Sasa wewe huwezi kupita, ndio maana unaenda kwa Mungu ili akuwezeshe upite. Sasa wewe mwenyewe umeshaanza kuweka vigezo, na ndio maana hujaenda wewe mwenyewe, umeenda ukiwa umeamini Mungu atafanya. Kwa hiyo mwachie Mungu afanye, ila usiwe na mashaka kwamba sijui atafanya au atafanya. Amen. Amen. Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi naye akisitasita, moyo wangu, roho yangu haina nini? Haina furaha naye. Okay, niambie, mtu akikosa furaha na wewe anakuwa na nini na wewe? Mtu akikosa furaha na wewe anakuwa na nini na wewe? Na kinyongo. Unajua hiyo? Mtu yote akikosa furaha na wewe anakuwa na kinyongo na wewe. Sina furaha na wewe. Kinyume cha furaha ni nini? Kinyongo. Maana yake yaani sipendezewi na wewe. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, mtu yoyote ambaye anakuja kwangu akiwa na chembe ya mashaka, kama Mungu amekwambia hivi nitakuinua, wewe kwenye akili yako wewe sema nitainuliwa, nitainuliwa. Hata kama ni mpenyo, nitainuliwa, nitainuliwa. Ukiamka nitainuliwa, ukilala nitainuliwa. Ukitembea nitainuliwa, chochote unachokuja wewe nitainuliwa, nitainuliwa. Kwa sababu aliyesema ni Mungu. Kwa hiyo hatumwamini tu kwa sababu ametenda. Tunamwamini kwa sababu tumemsikia na akitenda kwa wengine, kwamba nena kwetu atatenda. Kwa sababu ukimwamini Mungu sababu amekutendea wewe, huenda yote uliyoomba haijakujibiwa hata hii moja. Umeomba 10, labda imejibiwa hii au hata moja labda imejibiwa. Kwa hiyo sasa hata ile shauku ya kuomba inapotea. Kwa hiyo cha kufanya ni kipi? Cha kufanya ni hiki. Unapoenda mbele za Mungu kwenye kuomba, cha kwanza cha kudili nacho baada ya hapo shida dhambi sasa uko vizuri, ni uondoe mashaka, uondoe wasiwasi, uondoe uoga, uondoe hofu. Nenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Kuna tenda unaitaka, sema hii tenda ni ya kwangu katika jina la Yesu. Mpaka dakika ya mwisho unaikosa ile tenda. Alafu unamaliza kusema hivi, hayakuwa mapenzi ya Mungu. Unamalizia hivyo kwamba hayakuwa mapenzi ya Mungu. Sio Mungu ana upendeleo, amenijibu fulani hajanijibu. Hiyo sio hekima mbele za Mungu. Amen. Hiyo sio hekima mbele za Mungu. Hekima mbele za Mungu ni kuomba mambo, ni kuomba jambo ukiamini anaweza kulifanya. Na pale ambapo anachelewa kulifanya, pale ambapo halifanyi, unamalizia kusema hivi, haukuwa mpango wake kwenye hili jambo. Hiyo ni hekima. Manake Hana anaomba mtoto, kama angenyimwa aishie kusema hivi, haukuwa mpango wa Mungu mimi niwe na mtoto. Sio maombi yangu madhaifu, kwa sababu ukishaweka mashaka kwa Mungu, manake umempimia Mungu kwamba Mungu wewe unafanya mpaka hapa, hapa utafanya. Ndio maana ya mashaka. Kwa nini Mungu anachukia, anakuwa na kinyongo na mtu ambaye ana mashaka na wasiwasi na yeye? Ni kwa sababu umempimia. Yaani kwamba unamwomba Mungu jambo alafu anasema hivi kweli Mungu yeye atalifanya? Kwa hiyo umempimia Mungu, unaona hili atalifanya. Na Mungu ni yote katika yote. Utampimiaje? Tunaelewa vizuri?